Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
So far safari imekaje?
Iko sawa.
Taratibu mipangilio.
Iko sawa, iko vizuri.
Okay.
Na ndio maana nimerudi salama. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, Rich Mavoko, umekaa South Africa kwa muda sasa hivi. Ni project gani ambazo hasa ulikuwa una deal nazo South Africa?
Kikubwa ilikuwa ni kumalizia albamu yangu na itakuwa inashirikisha wasanii tofauti tofauti Afrika. Sio South Africa peke yake. South Africa imekuwa ndo watu wa kwanza kwenda kuonana nao, lakini tutaenda Kenya kidogo, nitakuambukiza kaka, sorry. Tutaenda Kenya kidogo, tutaenda Nigeria na sehemu nyingine. Tutapata nafasi ya kushirikiana na wasanii tofauti tofauti kwenye albamu yangu mpya. Yeah.
Na mziki wa Bongo Flava South Africa unasikika kwa upana gani?
Kiukweli nitakuwa mwongo kwa sababu nilienda kwa shughuli za kushoot na kushirikiana na wasanii wa pale, sikupata nafasi ya kwenda clubs, kutembea, kufanya vitu vingine, lakini sikuwahi kusikia nyimbo ya Mbongo. Sitaki kuwa mwongo ya.
Tunaona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanatoka sana Tanzania na kwenda kufanya project zao nje ya nchi. Je, kuna nini ambacho mmekiona huko na mnakimbilia sana huko?
Sidhani kama watu wanakimbilia nje ya nchi kupata vitu ambavyo hapa havipo. Sana sana mtu anaenda nje ya nchi maybe kubadilisha mazingira, anataka kushuti kwenye field tofauti au kupata kitu tofauti. Sio, umeelewa? Ushashuti sana hapa, anataka kushuti tofauti, kupata kitu tofauti, unaweza kwenda kushuti South Africa. Mimi sikuenda kwa sababu ya kushuti tu, nimeenda kwa sababu ya kushirikiana na wasanii wa kule ambao kama nimepata nafasi ya kushirikiana na Gemini Major kama producer na kama artist, nimepata nafasi ya kushirikiana na Oblique Kwama ambaye ni artist kule, nimepata nafasi ya kushirikiana na Big Zulu ambaye kule ni mkubwa kwa sasa. Yeah.
Nini zawadi ya Big Zulu kwako? Tumeona mko pamoja, amekupa zawadi na vitu vingine.
Kiukweli imekuwa tofauti kidogo katika wasanii wote ambao nimepata nafasi ya kuonana nao South Africa, katika wasanii ambao wameelewa sana kipaji changu alikuwa ni Big Zulu. Hata nilivyo watu ambao wame connect nayo walivyomcheki na kumtumia profile yangu, alikuwa ni mtu wa kwanza ku agree faster tu, bwana naweza nikafanya kitu na huyu mtoto kwa sababu hichi na hichi ana talent na hivi na hivi. So mimi nilipokutana naye na ninavyoongea naye, tulivyofanya kazi, amekuwa na love kubwa, yani njoo kwangu, nataka hichi na hichi, nitakupa hichi na hichi kwenye albamu yangu, na mimi nataka nikushirikishe. Umeona? Yeah, nimepata rafiki mzuri sana.
Sawa, tumekuona location, ulikuwa na shoot baadhi ya kazi. Ni video ngapi zimekamilika na album imekamilika kwa kiasi gani pia?
Video tulizoshuti sio chini ya 3. Album kukamilika bado, kwa sababu kuna wasanii kutoka West pamoja na hapa hapa East wanatakiwa nishirikiane nao.
Sawa. Kuna msanii wote wa Bongo ambao ulikutana nao na ukafanya nao kazi kwa sababu wako wengi kule.
Yeah. Kiukweli sikupata nafasi ya kufanya kazi na Mbongo, lakini tunaonana, yani zile
Alikuwa ni nani? Mlizungumza chochote kuhusiana na
producer, nimeonana na Aba, nimeonana na Mario, nilikuwa na darasa kule ina Nandi, wasanii wengi, yeah. Tulikuwa wengi sana, yeah.
Ulitoa mini tape ambayo ilishaenda sokoni.
Yeah.
Kwenye hiyo album kuna baadhi ya ngoma tutazisikia ambazo zilikuwa kwenye ile mini tape iliyopita.
Hapana. Album inabidi na nyimbo zote mpya.
Okay.
Yeah. Hakuna nyimbo yote kwenye mini tape.
Sawa. Sawa, toka ulivyotambulisha ile mini tape ulitambulisha na uongozi ule ambao ulikuwa unafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Bado mnaendelea nao na wanahusika lolote kwenye hii albamu mpya ama tayari tutegemee mabadiliko?
Oh, bado niko nao, lakini kwenye album unahusika sana Billionaire Kid.
Bilioni Kid.
Kwa sababu nilisign nao kwa project.
Okay.
Sijui umeelewa eh? Ya bwana, hii mini tape mtasimamia nyinyi, hii album yangu mtasimamia mwenyewe. Yeah, iko hivyo. Lakini bado nipo nao vizuri, yeah.
Tumepenyezewa waliosababisha mchongo mpaka ukaenda kule, kuna deal yani umelamba, yani kuna mahali umesign. Hiyo iko kweli ama vipi?
Kama itakuwa ni kweli basi watu wataona. Siwezi kusema eti hivi na hivi na hivi. Mimi sio mtu wa kuongea sana, au sio? Kama itakuwa ni kweli watu wataona licha amelamba dili au hajalamba dili, lakini now so about Billionaire Kid ndo anafanya kila kitu. Yeah.
Albamu itakuwa na nyimbo ngapi hiyo?
Na itaitwaje labda?
Isiyopungua nyimbo 10.
West Africa wasanii gani ambao umewashirikisha?
East Africa bado, East Africa bado hatujapata nafasi ya kushirikiana nao, lakini tuna baadhi ya wasanii ambao tuna maongezi nao kufanya nao kitu. Yeah.
Labda ungetujuza jina la albamu yako itaita.
Hapa albamu iko kwenye code, pin code, yeah. Ni siri kidogo.
Na lini labda itakuwa imeshakamilika na watu kuipata?
Tutegemee June, Mungu akipenda na akitupa uhai pia kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu bado na stili ya kwenda sehemu nyingine kushirikiana na wasanii wengine wengine kutoka nchi tofauti
Tofauti wa kufanya kazi kule South na hapo ukoje?
kwenye video, kwenye audio.
Au
Naona kila anatengeneza album anaenda South, anaenda South. Ndio maana mmekutana pia wengi sana huko. Tofauti yake na hapa Bongo ni nini?
na watu wanafuata tu product tofauti, production tofauti, maybe kupata sound tofauti, sijui umeelewa. Lakini sidhani kama tuna utofauti mkubwa sana wa quality ya mziki. Still bado Tanzania tuna mziki mzuri na mkubwa, na wao pia wana appreciate. Kama wasanii ambao tunakutana nao wanasema kabisa mna mziki mzuri sana, yeah.
Labda tuibie siri kidogo. Tuliona baadhi ya teaser ya video zako ambazo ulienda kushuti pia.
Yeah.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho kipo South Africa umeenda kukishuti kule tofauti na hapa Tanzania kwenye upande wa location?
Hapo unajua kabisa wenzetu wako mbele kwenye location, kwenye equipment na vitu kama hizo. So kuna vitu vya tofauti kweli. Siwezi kusema nini na nini, lakini unajua wenzetu kidogo wako mbele. Yeah.
Okay, wakati zimetoka albamu nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava, na nadhani ulikuwa unaona vile ambavyo zinatoka na unazisikiliza labda na unapata nafasi. Ni mabadiliko gani ambayo umeyafanya labda kwenye albamu yako mpya, kwa sababu umeshazisoma hizi za wenzako ambazo tayari zimeshatoka?
Stili za wenzangu ni nzuri, zimetoka, nimesikiza albamu zote karibia, ni watu wanafanya vizuri, watu wana push vizuri muziki wao, watu wana create vitu vikubwa. So mimi kwangu album nachukulia ni kitu kikubwa. Yaani ni sawa sawa umeifungua kitabu kinaitwa Rich Mavoko. So peji ya kwanza mpaka peji ya 16 inabidi uwe unasoma na uwe unaelewa nini maana hichi kitu. Sichukulii album kama natoa nyimbo tu maybe 25 ili nyinyi mkaenjoy. Albamu yangu inabidi nichukulie kama ndo hii ni albamu yangu ya kwanza. So ni historia yangu mimi ya kufanya hichi kitu, na lazima mtu awe anaelewa kwa nini nimefanya album.
Okay. Kwa baadhi ya wasanii kukimbilia South Africa labda na Nigeria, na kama ambavyo unasema mnafuata sound nyingine na location, yes, ushirikiano kama hivyo.
Yeah. Kushirikiana na watu, sisi ni Waafrika wote ya?
Okay, audhani italeta sound kufanana kwa sounds labda beats na vitu kama hivyo?
Sidhani. Sisi hapa tunashirikiana Watanzania wote na maproducer ambao labda anafanya kazi na msanii fulani na mimi nafanya naye. Ushawahi kusikia watu wanafanana sound? Watu sio wako tofauti. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi tunachokifuata kiukweli ni kushirikiana na wenzetu. Afrika unajua ni moja. Sema tu tuna manchi tofauti. Hata tunavyoongea hivi, kwa mfano kama Wazulu ukisema tano, tano kwao wanasema tano. Yaani tunafanana baadhi ya vitu. So tukimix kitu, tukimix mziki wetu kwa na watu wengine tunapata kitu tofauti kabisa. Yeah.
Sasa tulimuuliza Dully Sykes juzi kati, akajivunia ni mmoja wa watu ambao walipita kwenye mikono yake, lakini japo sio kama msanii, ulipita kama dance, lakini anajivunia na anapenda.
So
Tukamhoji kama anatamani akuone kwenye record label yoyote, akasema anatamani au pia anatamani hata uwe kwenye record label yako.
Yeah.
Kwako kuna mipango au kuna mfikirio wote uko kwenye record label nyingine ama record label yako?
Kila kitu jamani, tuombe tu. Kama kitu kitakuwa kinatokea tutaviona wote. Mimi sio mtu wa kusema nasema nitafanya nini. Watu wanabidi waone nini kimefanyika. Yeah.
Kwa tutegemea ni ama
Hapana, sijasema tutegemee, ila kama itatokea watu wataona. Haina haja ya kuanza kuliongelea au kulitengeneza, kucreate wakati wote tupo jamani. Yeah.
Rich, kuna watu ambao wanahoji ukaribu wako na bosi wako wa zamani Diamond Platnumz. Uko vipi mpaka sasa?
Ah, hilo swala lifai hapa. Jingine.
Rich, umetoka South Africa, labda tutegemee kuna nchi nyingine utaenda kwa ajili ya maandalizi ya albamu yako baada ya South Africa.
Okay, kuna sehemu nyingine tutaenda kwa ajili ya maandalizi ya album. Kishasema West, East hapa hapa pia. Maybe Kenya, Rwanda, Uganda, kushirikiana na wenzetu pia. Hiyo album ni kitu kikubwa bro. Ukipata nafasi ya kufanya album na kushirikiana na watu wa nje, shukuru Mungu bro.
Richard, kwa maana ya album, kuna watu wanamtuma kwamba labda tunasema anazungumza kitu kwenye album.
Yeah. Yeah. Yeah.
Album inabeba message.
Yeah.
Upande wako itakuwa inabeba kipi kikubwa kuhusiana na Richard?
Ndo maana nikasema mi kwangu album nachukulia kama ukurasa wangu, yani unafungua kitabu cha Rich Mavoko. Sijui umeelewa? So unachokisoma lazima ukielewe. Sio tu nimeimba, yani lazima nilichokiimba ukielewe na kinaendana na nilichokisema, kwamba kwa mfano bomba labda naita nge, alafu nikatoa manyimbo ya kurukaruka, yani utaona mimi ni waki. Upo vipi tena? Sijui umeelewa? Kwa hiyo kitaendana na ninachokisema, at least hata nyimbo mbili tatu kitakuwa kina maana na nilichokitamka kwenye.
Umezungumzia kuhusu nge, post yako ya mwisho umeposti picha alafu kwenye caption umeweka nge tu. Nataka tuweke sawa hapo. Kwenye nge.
Nge mimi ndo nyota yangu, ndo nyota yangu.
Yeah, okay.
Ah, ni nyota yangu ni nge.
Wewe unapenda sana ama?
Hapana, ni nyota yangu sasa ndapenda.
Okay, Rich, umezungumza masuala ya ushirikiano, umesema kwamba tunaenda nje kubadilisha ushirikiano na products na vitu kama hizo.
Product tu kutafuta yeah.
Harmonize alitoka Nigeria juzi kati na niliweza kumuuliza swali akaniambia kwamba Nigeria zinapigwa sana ngoma zao wao wenyewe.
Yeah.
Ngoma za kibongo kule hatuzisikii. Huoni nyinyi kufuatisha na kutaka ushirikiano nao na watu wengine tunashusha muziki wetu wa kibongo?
Nikwambie kitu kimoja, hata sisi pia hatuchezi nyimbo zao sana. Ambao watu wanasema wanacheza sana hapa. Sidhani kama mimi nawasikia sana hapa mitaani. Ila maklabu watu lazima wacheze. Sijui umeelewa. Maybe ngoma zao zina vibe, yaani siwezi kujua hicho kitu. Lakini ukisema tusishirikiane nao kwa sababu tunaweza tukabaki, hapana. Wanasema mtu kama anakuwa ana nafasi kubwa na anaonekana, ukipata nafasi ya kufanya naye kitu, wewe lazima pia utaonekana. Sijui umeelewa. So lazima tushirikiane na nchi tofauti tofauti ili kuendeleza muziki wetu ufike mbali, ndugu yangu.
Tunaona.